Wakulima wa mazao ya misitu wametakiwa kuchangamkia fursa ya kuwa na hati miliki ya mashamba yao ili kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa sambamba na kutumia kupata mikopo kwenye taasisi za fedha nchini. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi amesema hayo katika kilele cha kongamano la uwekezaji katika sekta ya misitu wilayani Mufindi mkoani Iringa.
Nataka niwaambie jambo moja nyinyi wakulima wa misitu. Nyinyi mnaibia serikali. Mnaolima mashamba mengi ya misitu lakini hamlipi kodi ya ardhi. Hapa nilikuwa namsikia rafiki yangu anajivuna ekari 100 zimeungua, wala hana kodi ya serikali. Sijui Mheshimiwa Chumi, shamba lako ulisema lina ekari 20, una kodi? Umepima? Una ardhi? Unalipa kodi? Halipi kodi. Kwa hiyo nyinyi pamoja na kongamano lenu hapa mnatafuta haki za misitu, lakini misitu imeota kwenye ardhi, mna ekari nyingi, wengine mnalima hapa ekari 1000, 2000, lakini hamlipi kodi ya ardhi. Kwa hiyo hamtimizi wajibu wenu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, na mimi nakupa kazi moja. Ningetaka kongamano lijalo la pili, kila mkulima anayelima msitu, mazao ya muda mrefu, apime, amilikishwe, na mimi nitatoa special status, hata kama ni shamba liko kijijini, nitakupa hati. Ninao uwezo huo. Nitatoa special status kwa wakulima wa miti hii, miti hata kama iko kijijini, nitatoa status, nitaagiza watu wangu niwape special status, nitawapa title deed huko ili mlipe kodi. Lakini pia hati hii inawasaidia. Hebu fikiria wewe mkulima maskini ambaye umelima miti yako unasubiri kuvuna baada ya miezi 16 au miaka 16. Unasubiri miaka 16 ndio ufanye biashara ya misitu. Ile ardhi yako huwezi kuifanyia chochote, manake haikuhusu. Kumbe leo ungekuwa unasubiri miaka 16 uvune, lakini ile ardhi yako ukiwa na title unaenda kuikopea yenyewe, inakupa biashara nyingine mbadala. Lakini wote hapa mmekaa mnasubiri miti tu, magogo, madalali, sijui wanani. Miaka 16 mmekaa na umaskini wenu mnasubiri mpaka miti ikomae. Kwa nini? Kwa sababu ile ardhi yenu haina thamani kwenye benki, haina thamani kwenu. Sasa kuweni wajanja. Ujanja ni kupima na kuchukua hati miliki.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga ametumia nafasi hiyo kutangaza kongamano lingine mwaka 2022 sambamba na faida zitokanazo na kongamano hilo.
Tumepokea maelekezo kwamba tunatakiwa ile kongamano tuliandae kila wakati ili liweze kusaidia katika kufanya tathmini ya haya ambayo tumejadiliana hapa. Je, yanakwenda kufanyiwa kazi kweli? Mwendelezo unaonekana na mabadiliko katika sekta hii yanaonekana? Sasa basi, sisi kama mkoa pamoja na timu ya wataalamu walioandaa kongamano hili, wataalamu hawa tena wameniambia wao wako tayari kuandaa kongamano hili mwakani, mwaka 2022. Na wataalamu wangu hawa wameniambia kwamba mkuu wa mkoa, tuko tayari kuwakaribisha wadau hawa tukiwa tuna taarifa rasmi ya mchakato na mwendelezo wa mambo kadhaa ambayo tumekubaliana siku ya leo mwezi wa 11 mwaka 2022. Kongamano litakuwa tarehe 3 mpaka tarehe 5.